Kule nyumbani, mama vipi? Hujabadilishaga tu hii? Ah, wewe niache bana, mimi ndo nimeanza. Ah, hebu nipatie hii. Sasa akawa anamwangalia binti moja mrembo kweli. Ubinti ni yule binti anamuita Dia. Akasema, wewe umejiwekaje sasa, angalia umeacha kila kitu nje. Ah, sasa jamaa kinachomchanganya ni mtoto mrembo huyo. Wakati anapiga nyama, aihe, akambia hebu muangalie binti. Muangalie huyu binti haki ya Mungu.
அப்படியே பச்சை மிளகா வச்சு நசுக்கி
Ah! Ambao mwanangu unafikiri ni rahisi kumpata?
அவன்
Huyu binti ni wale wana kina Trisha, kina Anushka, kina nani? Yaani wale watoto wakali wakali ambao ndio quality zao. Sasa wewe kama unataka kwenda kujichanganya huku utaumia bure.
இவன் பைத்தியத்தை
Ah, sasa jamaa yake akawa anajaribu kumwambia bana achane na hao watoto kwa sababu watoto ndio hivyo. Si unaelewa tena?
வச்சிருக்கிறான். சோப்பு வாங்கினா ஷாம்பு வாங்கினா சரி, இது என்னத்துக்கா?
தள்ளி வச்சு படுத்துக்குவேன்.
ஆ?
Weka mto kule bana. Sasa jamaa kila kitu anamuonyesha, anaambia tazama. Ni huyu binti, magazeti sijui manini yanapambwa kwa picha zake, kaambia mito, makampuni yote yanatumia jina la ubinti kuweza kupata umaarufu. Kwa hiyo kila mtu anatumia nafasi hiyo. Ni championship 2012. Mwamba leo wanakwenda sasa kupata nani atakuwa bingwa. Majaji walikuwa wako hapa, watu wanaojenga miili yao ikakaa vizuri zaidi. Sasa wale wataalam wakasema uboya leo wakati wako gym kabla hawajaingia sasa kwenye mashindano yenyewe. Kaambia bwana usio na wasiwasi. Wengine wakawa wanajiamini miili yao iko vizuri na nini. Unajua hapo wanaangalia pia na maximum rate ya kilo na nini, wanaangalia huyu mtu yuko katika maximum ifikie kwenye kilo 75. Ukizidisha hapo ina maana umekula sana. Umeona? Na itakiwe bodybuilder uwe na kilo nyingi sana. Unatakiwa mwili ujengeke lakini uwe mwepesi. Basi huyu mtu Akilan leo watu walianza kuonyesha jinsi basi wanavyotakiwa kae kinyuma nyuma, kimbele mbele, unaona? Yaani unatakiwa uwe na kikalio kidogo kama ngumi ya mtoto. Umeona? Lakini huku juu umejazia balaa. Ukiweka hivi mikono hiyo mtuli hiyo maziwa hiyo. Ha, inatakiwa ionekane kisawasawa, watu waone kitu ya ukweli.